Mtazamaji wa J19, ni kukaribisha kwa mara nyingine tena kuweza kuangalizia habari mbalimbali za kimichezo. Kama unavyofahamu, Ligi Kuu NBS Tanzania inafunguliwa hiyo kesho kwa kukutanisha watani wa jadi ambayo inaitwa Dabi ya Kariakoo, Dabi Afrika Mashariki, ambapo sasa kabla ya dabi mashabiki huwa wanatamba kwa matambo yao, kila mmoja akiamini kuibuka mshindi katika mechi hiyo. Kesho ni ngao ya jamii kati ya watani wa jadi Simba na Yanga, na leo hii J19 tuko katika uwanja wa Jamhuri, nje tu kidogo ya eneo hili. Niko na mshabiki wa Yanga au unaweza kumuita mwananchi halisia, akiwa hapa katika viwanja vya Jamhuri. Yeye ana maoni gani kuelekea mchezo wa kesho katika ngao ya jamii? Bwana, habari yako?
Nzuri nzuri hivyo.
Naona una bashasha, nini siri ya bashasha hiyo?
Kutokana na uzuri wa timu yetu na kikosi tulichokuwa nacho mwaka huu, tuna uhakika kuwatandika wale hata dakika 90 hazitafika.
Mtazamaji anayekutazama sasa hivi kupitia J19 anataka kufahamu kwanza jina lako ni nani?
Mimi naitwa Rashid Omari mwenye mvua.
Ndio, una kadi ya wanachama?
Mie kadi nayo namba 275.
Namba ngapi? Kesho mnakutana na watani wenu wa jadi Simba ambao tarehe 8 uliona mziki wao katika Simba Day. Labda unazungumzaje kwanza kikosi chao ulichokiona?
Hawana kikosi kizuri mwaka huu.
Kwa nini unasema hivyo?
Usajili wao kwa sababu wamesajili timu nzima. Sisi tuna kikosi ambacho kilichochukua ubingwa mwaka jana.
Ndio.
Na tumeongeza baadhi ya wachezaji ambao tuna uhakika wale tuliongeza, tuna uhakika kuwafunga bila matatizo.
Wenzenu wanasema timu kubwa haifungwi mara mbili. Wewe kauli hii
Watafungwa sana tena, sio mara mbili mara tatu, mwaka watafunga karibu miaka mitano.
Kikosi gani unakiamini katika kesho hiyo? Manake Yanga mnajiamini sana, mnajikubali sana. Nipe tathmini ya kikosi chako.
Tathmini ya kikosi changu ni kizuri, kuanzia golini mpaka forward. Tuna kipa ambaye Mdaka Mshale.
Ndio.
Tuna mabeki ambao hawapitiki, tuna mido ambao wazuri, tuna forward Kiwembe.
Mechi iliyopita kirafiki siku ya Mwananchi, baadhi ya mashabiki wa Yanga wamekuwa na wasiwasi na kikosi chao. Labda wewe kama mwananchi, wito wako kwa mashabiki wa Yanga?
Ile ni mechi tu ambayo kocha alikuwa anataka kujua baadhi ya wachezaji tuliowasajili. Ndio matokeo si muhimu zaidi, ila kocha alikuwa anataka kufahamu maingizo mapya, na ndivyo alivyofanya, na tumeona kikosi ni kizuri na maingizo yaliyokuwepo tumeridhika kabisa, na tuna imani na kikosi chetu na tuna uhakika kuwafunga bila matatizo.
Endapo sasa wewe ndo kocha mkuu wa Yanga Nabi, nitajie kikosi chako cha kesho.
Golini kama kawaida Diala, namba 2 atakuwa Juma Shaban, 3 Kibwana, 4 anaweza akatembea Jobu, 5 akachukua Mwamnyeto, 6 Bangala pale.
Kesho unaamini kikosi chako kinaenda kuibuka na goli ngapi?
Kwa uchache zaidi nafikiri kama watakuwa amna itakuwa goli 3.
Unawaambia nini sasa wachezaji wa Yanga leo hii ambao sasa takriban masaa machache yamebakisha kuelekea katika mechi ya Ngao ya Jamii ambayo ni dabi ya Kariakoo?
Hawana wasiwasi, wametulia kimya na wana hakika, wamepumzika, wamekula vizuri na wanalala sehemu safi, hawana matatizo yani kabisa.
Na mtazamaji wa J19, huyu ni mwananchi akiweza kutanabaisha hisia zake kuelekea mechi ya Ngao ya Jamii. Natoka hapa nielekee katika mashabiki wa Simba, nao wanajinasibu kwa tambo zipi?